There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mimi nimefungwa kifaa cha ajabu sana. Bwana asifiwe. Kifaa nilichofungwa mimi kinaniruhusu kwenda mwendo kasi. Haleluya. Nikuombe kwamba ukubaliane nami kwa mwendo ambao nitaenda nao. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mengi ya shangwe. Ongeza tena na tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko mahali pengine pazuri kweli kweli na patamu sana kwamba tunawatambua wageni, na kama tunawatambua wageni tunaomba kwamba tukawakaribishe kwa jina la Yesu Kristo, alafu watatusalimu nasi tutamtukuza Mungu wa mbinguni kwa ajili yao. Haleluya.
Haleluya. Ni mara ya kwanza kufika maeneo haya. Kwa majina naitwa Mwalimu Tumaini Petro kutoka Masakta hapa. Mara nyingi huwa nafuatilia mkesha ule wa Alhamisi
Amen.
kupitia 91.1, na mimi nikaona leo ngoja nije kwa Mchungaji Gabriel Sulle ili nione matendo ya Mungu yanayotendeka hapa.
Amen. Haleluya, haleluya. Bwana akubariki sana.
Amina.
Amen. Na bado upo ama utaondoka leo? Utaondoka karibuni.
Nitaondoka kwa sababu kesho natakiwa niingie darasani.
Amen. Bwana akubariki sana.
Amina.
Kwa hiyo siku ya leo imekupendeza kwamba siku zote unamsikiliza Mchungaji Gabriel Sulle kupitia Radio Revival katika kile kipindi cha neno na maombezi, ukaona ya kwamba sio vema sana kupata kusikia tu, lakini nikamwone live na huduma inayoendelea mahali pale pa kanisa la PRC.
Nafuatilia sana hata jana 91.1 mlipokuwa Kateshi. Vile vile baadaye nilipofungua kwenye WhatsApp kaona mchungaji jinsi anavyoendelea na picha huduma.
Matendo makubwa ambayo yanatendeka na huduma.
Ndio.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Asante sana mwalimu, tunakukaribisha sana. Endelea kuwa pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo. Basi na ukifika kule uwasalimu kwa jina la Yesu. Naomba karibu mama.
Haleluya. Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Nawapenda.
Hallelujah.
Nami pia namshukuru Mungu kufika mahali hapa asubuhi ya leo. Na pia napenda sana kufuatilia huduma ya mtumishi wa Mungu 91.1. Siku zote namsikiliza. Basi juzi nikawasiliana na wifi yangu yule pale, kaniambia twende.
Yuko.
Nimefurahi sana kufika mahali hapa.
Bwana akubariki sana. Amen.
Hebu leta maiki.
Nipo na mwanangu hapa, mzaliwa wa pili, anaitwa, atajitambulisha mwenyewe.
Okay, ngoja kidogo.
Ndio.
Wewe ndio yule uliyotupigia simu ya Alhamisi.
Hapana, nilikuwa nao.
Yule wa Alhamisi yuko wapi?
Yule sijaonana naye asubuhi.
Mama yule aliyeombewa kwenye simu akatapika akawa anasema yeye ni mlevi na nini.
Wasalimu kwa jina la Yesu.
Amina.
Nawapenda sana, Mungu awabariki. Natokea maeneo ya Waranga, kanisa la Biblia, maeneo ya kule Kisambala. Mungu awabariki. Nimekuja hapa, nilikuja kumwona mtoto wangu aliumia mguu na pikipiki, alafu nikasikia usiku ule binti, nasikia nini huduma ya hapa, namsikiliza mchungaji Gabriel Sulle. Asubuhi nikasema nisindikize hapo nikapate huduma. Mimi nataka maombezi. Mungu awabariki sana.
Amen. Umepata. Mama, Bwana akubariki sana. Wakati
Haleluya.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Mimi ninaitwa Mama Shukuru Patrice. Nafikiri kuna siku nilileta maombi yangu fulani, nilikuwa na kesi. Kwa hiyo namshukuru Mungu ameonekana katika kesi ile na tumeshinda. Napenda kumrudishia Mungu shukrani na Jumapili ijayo nitamtolea shukrani.
Amen. Bwana akubariki sana. Karibu, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, amen. Yaani hata pale kwa balozi hamna. Hata pale ifiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimeona makuu ya Mungu aliyonitendea. Mara ya kwanza nilipokuja mahali hapa, nilikuja mwenyewe. Mara ya pili nikaja na watoto wangu, nikaja na mama. Kweli walibarikiwa na ile huduma, wakasema sasa mahali ndio hapa. Haleluya.
Amen.
Wakasema mahali sasa ni hapa, hatuendi sehemu nyingine. Watoto wangu wananiambia mama, sasa hatuendi sehemu nyingine. Haleluya.
Amen.
Wakasema sasa ibada yetu ni hapa. Sasa hivi ukimwambia mtoto usiende leo ibada, analia. Haleluya. Maana yake wamepokea kile kitu ambapo walichokikosa. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Pia namshukuru Mungu kwa sababu amenitetea. Nimeona Mungu alinipigania mambo ambayo yalikuwa ni magumu mbele yangu. Lakini namshukuru Mungu kweli amenitetea. Kuna wakati kuna mapito tulikuwa tunapita, sikutegemea kama yule baba ataweza kuja kanisani. Haleluya. Leo hajaweza kuja kwa sababu kuna hali sio nzuri kidogo. Haleluya. Tuendelee kumuombea, tuendelee kuomba, tusichoke, maana inasema hivi kitabu cha Luka mstari wa 18 mstari wa kwanza, naye anasema kwamba iliwapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa, bila kuchoka. Haleluya. Kwa sisi watu wa Mungu tusichoke.
Amina.
Ushuhuda mwingine ambao juzi tulikuwepo hapa Ijumaa, juzi tulikuwa mkesha juzi. Jana nilipoenda nyumbani kuamkia juzi kuamkia jana, tulipoenda nyumbani nikakutana na vita nyingine. Kuna vita iliinuka. Ilivyoinuka nikamwambia Mungu, kile kitu nimejaribu kuulizia akakosa mwelekeo. Nikaambia hatuendagi hivi, tunaenda 1 2 3 kwa hekima tu. Alikosa jibu mpaka akakosa amani kwa namna fulani. Haleluya. Sasa hivi akiniona mimi yani anafedheheka sana. Haleluya. Haleluya. Ushuhuda wangu ni hiyo kwa haya machache, na Mungu aibariki.
Yesu Bwana akubariki sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kudra. Jumapili iliyopita mliniombea.
Panda juu kidogo.
Jumapili iliyopita mliniombea nikatapika. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenifungua. Siku ya Jumanne niliamka asubuhi wakati natoka kudeki, mlangoni kwangu nikakutana na hirizi. Na mchana wake akawa amekuja ndege akadondoka. Nikachukua chumvi nikasema, wewe kama ni wa Mungu utanyanyuka, kama umetumwa utabakia pale pale. Yule ndege hakunyanyuka, alibakia mpaka pale pale mpaka kesho yake asubuhi tukamzika. Ningekuwa na simu kubwa ningewaonyesha, lakini kwa bahati mbaya sina simu kubwa. Nawashukuru sana kwa maombezi yenu, Mungu awabariki.
Jumapili kweli nakumbuka namna ambavyo ilivyokuwa. Huduma ilikuwa nzito kweli. Na Bwana amekutendea. Bwana amekuonekania. Na kila ukilala usiku unaamka umechanjwa chale, huna nguvu, damu imepungua.
Ndio.
Na hivi sasa unalala kwa amani.
Nalala kwa amani.
Wale wa jamaa hawezi tena kukuchanja chale. Bwana akubariki sana. Haya ndio matendo makubwa ambayo Mungu wa mbinguni anayafanya watu wa Mungu mahali pa kanisa la PRC Petri Revival Center. Na wewe ambaye unasikia kipindi hichi na kupitia Radio Revival 91.1 sauti ya Uamsho, Hili ni kanisa la Petri Revival Center. Amekufungua wewe mpaka katika mazingira yako unayoyaishi. Wachawi waliokuwa na kuandama wakajitokeza moja kwa moja kwa macho ya mwili, kwa kazi zao wanatupa mailizi mlangoni kwao. Walipokuja kwa namna nyingine kukagua vipi kazi zetu tulizozifanya usiku, wakakuta wenyewe wakagonga mwamba, ndege kafa. Haleluya!